So Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wafilipi, yes, Philippians ndio Wafilipi, sio? Kifungu cha kwanza mstari wa 6. Nami niliaminilo ndilo hili. Huyu ni Mtume Paulo. Anasema aliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataikamilisha, ama ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Now, Biblia ya Kizungu inasema hivi ya kwamba being confident. Hilo ndilo neno ambalo nataka nitumie, kwa sababu unajua nini? Unajua nini? Wakati mwingine ile confidence inaweza ikapotea. Si ni ukweli ama nadanganya? Ya, umefunga, umeomba, umetamka neno. Umetamka neno kabisa. Wewe kitu ambacho unaona ni Galilaya. Alafu ghafla bin vu, mambo yanabadilika. Corona inaingia, kazi inapotea, mshahara unakatika, biashara inaenda chini. Sasa ni nini hiki kingine kimetokea? Wanaitwa aje this Nairobi Fly. Niliona jana mtu anasema sasa ni maneno gani jamani huu mwaka? Tukaanza na nzige. Aya, corona ndio hiyo. Sasa Nairobi Fly wanatoka wapi? Mungu tusaidie. Sasa unaona mambo kama nakupatia tu mifano ambayo inaweza ikafanya confidence yako ipotee. Unajua, ama hata kama si kupotea, yani inashuka. Na unajua confidence inakuja na ujasiri, inakuja na imani, inakuja na Galilaya declarations. Unakaa unajiuliza enyewe, hata kama nilikuwa natamka 2020 nikaicommand, sasa April ndio hii inaelekea kukamilika. Ushaanza kupiga mahesabu tayari, eh? April ndio imeanza kukamilika. Hii Galilaya kweli nitafika 2020? Hii nyumba ambayo nilitaka kukamilisha nitamaliza 2020? Vile ambavyo nilikuwa na ndoto ya kufanya harusi na kuoa, nilikuwa na ndoto ya kuongezea biashara yangu angalau ni panue panue kidogo. Hey, na vile biashara zimeenda chini, nitatoboa kweli? Unaona? Ai, na si vibaya kujiuliza vile, kwa sababu unajua inaonyeshana kwamba wewe you're not living in denial. Yes, unakubali ya kwamba mambo yamekuja, yametupata. Unanipata? Labda ni mzazi unasema ya kwamba mwaka huu labda ulikuwa unataka, kuna kitu kizuri tu ulikuwa unataka kufanyia watoto wako labda pale shuleni, ama hata labda ni kwa transfer kuwapeleka shule nyingine. Unajua, maanake umeangalia ukaona Mungu amekupromote, na wewe pia unataka, unajua pia Mungu akipromote usibaki pale, unapanda na hiyo promotion jamani. Lakini sasa unaangalia unaona, hey, hebu ngoja kidogo, ngoja kwanza, ngoja corona ishe. Unaona, ngoja corona ishe. Wakati unaenda kungoja ishe, hey, Nairobi Fly ndio hao. Sasa unashangaa kitu gani hiki ambacho kinafanyika? So haya ndio mambo ambayo wakati mwingine James Kenyatta, thank you my brother James Kenyatta, na kupata vizuri. Ya, haya ndio mambo ambayo wakati mwingine yanakufanya ushushike moyo. Uanze kuuliza Mungu maswali. Mungu, bado tuko pamoja kwa hii safari. Hii safari ya Galilaya ya 2020 tuko pamoja Mungu. Unajua, Mungu nataka kusikia sauti yako. Tuko pamoja. Lakini sauti ya Mwenyezi Mungu inazungumza leo kupitia Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Niruhusu nikusomee kwa Kizungu manake yale maneno yanaingia vizuri. Being confident of this. Yani never losing your hope. Never losing imani yako. Ni kushika pale ambapo ulianzia 2019 December 31st saa 6 ya usiku. Ukafanya declarations, mchungaji akaomba, ukaandika mahali, ukanote vizuri. Hiyo confident usiipoteze, ya kwamba Mungu aliyeanza kazi nzuri. By the way, Mungu huwa haanzi kazi mbaya.